Magoli manne yote tumepigwa nyie. Timu gani ile?
Oya, achana na magoli kwanza, sikia.
Ah.
Kesho mapema sana mwanangu kazini. Unampata yule muhindi kule alivyojaa yule bosi wetu.
Ah, lakini choko chochana naye.
Sikia sasa. Wewe ingia au mtakutana kesho mapema sana, mimi nakupitia hapa. Mpe ai brother hapo.
Anakusikia mwanangu.
Tutasomana mwanangu, poa poa.
Oa, vipi mwanangu? Oa. Wa Kristo. Amezimia kwao leo umekuja.
Ah, blaza.
Vipi?
Ah, amna. Pole na safari.
Ndio wazinduka saizi?
Amna.
Asante. Lakini nikikuja na wewe pole.
Kwa nini?
Naona ulikuwa mawazo ya mbali sana. Ulisafiri kwa muda mrefu?
Amna, kawaida.
Kawaida. Nakufahamu wewe, sijakujua jana wala juzi. Ukiwa kawaida nafahamu, ukiwa kwenye tatizo nafahamu. Kuna kitu gani kusumbua?
Amna bwana. Ni mambo tu, kuna mambo ambayo hayako sawa yananichanganya sana.
Mambo yanakuchanganya. Sasa hofu yangu mimi usije ukachukua kama kwenda kujinyonga bure. Kama masuala yote yanakuumiza akili, inakuchanganya. Au umeachwa?
Amna, siwezi kuacha.
Hujaachwa. Shida nini sasa?
Mambo yananivuruga sana kichwa changu. Yaani kwenye mambo ya kazi kidogo yako sawa. Kazini kwangu kule kuna vitu vingi ambavyo kila nikivipanga haviendi. Kila hatua ninayopiga moja kwenda mbili najikuta narudi nyuma zaidi ya moja. Pia kwenye mahusiano yangu, shemeji yako nadhani unamjua. Kitu kidogo tu ana panic. Kwa pia hatuko sawa.
Una maana gani?
Sielewi, naweza nikasema kama nina nuksi. Sababu kila ninalolipanga haliendi vile ambavyo mimi natarajia liwe. Kila ninaloliweka moja lifike mbili narudi nyuma. Nashindwa kuelewa tatizo nini.
Chris, wewe ni mtu mzima sasa.
Ndiyo.
Mtu mzima wa pangwi. Hiyo ni michezo.
Michezo.
Hiyo ni michezo ya watu. Wanaanza kudokoa dokoa nyota yako. Usione mtaa umetulia hivi. Mtaa una mambo.
Kama nakuelewa lakini
Kama unaelewa nakwambiaje, hiyo ni michezo ya watu. Huu mtaa usione umekaa kaa hivi. Huu ni uswahilini. Kuna watu wanga hapa mtaa usione hivi. Hapo tayari washaanza kudokoa dokoa nyota yako. Mwisho wa siku wanaipoteza kabisa. Basi wewe hivyo hivyo. Uchawi upo. Hata mtume mwenyewe alilogwa. Ushirikina upo. Uchangamke vizuri tu, la sivyo unapotea kabisa kwa zamani. Uswazi tu.
Wachawi na wanga.
Uswazi mwanangu. Mwazeni masiala, weka watakutoa kikoa wenzio. Tuulize sisi hapa tunaujua mtaa huu. Mwenye mimi ndio nifike hapa. Mara leo nyau, mara kesho bundi, lakini kushina yako yote. Na wewe umeona kufanya hivyo? Sio kwa mkeo tu. Mpaka kazini kwa mambo yako yakaenda. Hiyo michezo ndio mwanangu. Mimi nitakusaidia. Ndio usijali. Mimi nitakusaidia. Kuna mahala nitakupeleka kesho.
Kivipi? Wapi?
Kuna mtaalamu mmoja ambaye anaweza kafanya yote hayo. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sina muda wa kukaa hapa. Nataka nikalale zangu. Ujifikirie, ukiwa tayari kesho asubuhi mimi nikupeleke. Na kama hautaki, haya, mpango wako ni haya nihusu hapa.
Basi nitafikiria afu nitaangalia jinsi ya kufanya.
Haya, wewe fikiria vizuri. Kesho asubuhi ukiwa tayari tutaenda nikupeleke, sawa? Alafu usisahau fagio kurudisha jirani asubuhi ni lazima.
Sawa.